Alliance,
And shine.
amini tu.
Usiogope.
Kwa majina anaitwa Frenki Henry Kazala, ni mkazi wa Michese, mkoa wa Dodoma.
Ndio.
Nakumbuka mwaka 2016 niliingiliwa na pepo mbaya, nikaanza kutumia pombe kwa fujo.
Ndio.
Nilishauriwa na watu mbalimbali, hususan mke wangu niache pombe, lakini sikumsikiliza.
Mpaka mke wako ukusikiliza.
Ndiyo, sikumsikiliza mtu yeyote.
Ndio, ndio.
Nikaendelea kutumia pombe, lakini vile vile nilikuwa na shughuli zangu kama fundi, nikawa naenda sehemu mbalimbali kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kutafuta nyota.
Aha. Ah. Aha. Unaenda kutafuta nini?
Niongezewe nyota au nyota yangu ipandishwe kwa ajili ya kupata tenda sehemu mbalimbali kwenye shughuli zangu.
Aha. Ndio.
Lakini nilivyokuwa nikienda, baada ya muda mfupi nilikuwa naona matokeo, lakini kwa muda mrefu nilikuwa nasota bila mafanikio. Lakini kila nikijaribu kuacha pombe, nafikiria kabisa niache pombe, naweza nikakaa hata wiki mbili, lakini mwisho wa siku najikuta nimeanza kunywa pombe.
Unashinda. Ndio.
Kilichotokea tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka huu, nikaja nikapewa dawa na mganga mmoja kutoka pale pale Dodoma.
Ndio.
Nikanywa ile dawa ili nitapike niache kabisa, lakini badala ya kutapika na kuacha, ile dawa ilikaenda ikaniathiri kiafya, hususan ikapelekea mpaka figo zangu ndiyo figo zikaharibika.
Figo zikaharibika.
Baada ya kwenda kupima hospitali, figo zimefeli kabisa, haziwezi kufanya kazi tena na nitakuwa tegemezi tu.
Wakasema figo zimeharibika. Mganga akaenda amekupa dawa.
Ndiyo, ili nitapike niache pombe.
Aha. Aha.
Kwa hiyo nilichoshauriwa na daktari, ili uendelee kusurvive katika uhai kwa muda mfupi au muda utakaopewa na Mungu wa kuishi duniani, unapaswa kuanza kuchuja damu kutumia mitambo kusafisha damu.
Kusafisha damu.
Ndio
Ndio.
mitambo hiyo inasafisha damu. Nadhani kwa baadhi ya watu wanaelewa nikizungumza hivyo, wanaojua wanaelewa. Inasafisha damu kwa masaa 4.
Ah.
Kila baada ya masaa 4 natakiwa nilipie kwa mtu ambaye sina bima 250,000.
Kila unapoenda kusafisha.
Kila ninapoenda kusafisha kwa muda wa wiki moja natakiwa nisafishe mara 3 au mara 4.
Aha.
Kwa hiyo natakiwa na milioni au 750,000 ili niweze kuishi.
Kila wiki.
Ndiyo.
Sasa nini kimetokea?
Baada ya hapo, kumbe mke wangu wakati ananishauri alikuwa anafuatilia njia za na ibada zako wewe, kwa sababu
Arise and shine. Alikuwa anafuatilia.
yes, komboa familia ile ya saa 3.
Ndio.
Mimi kipindi cha nyuma nikawa mkali, asiwa anafuatilia hizo ibada zako, kwa sababu nilikuwa siamini katika wewe.
Ulikuwa unamwambiaje? Ulikuwa uniamini?
Ni kweli, naomba unisamehe kwa hilo.
Umesamehewa.
Amina.
Aha.
Baada ya kuwa anafuatilia kaka yake ambaye ni shemeji yangu, kumbe yeye ana muda mrefu katika hii Arise and Shine.
Ah. Ndio.
Chukua haya maji mpelekee huyu mgonjwa hospitali na mafuta, ukifika mpe anywe, mengine umuoshe, na mafuta utakuwa na mpaka.
Ah. Maji ya upako. Maji ya upako.
Naam, maji ya upako ndiyo.
Mke wako yuko wapi sasa?
Yupo amekaa hapo kwenye spika, yupo shemeji na bebi wangu njoo.
Mwambie baby njoo. Atuambie kilichotokea.
Baada ya kuanza kupaka, kwa sababu mimi nilikuwa nikiongezewa damu, nisamee kwa sababu najaribu kurudi nyuma kwa sababu sisomi.
Ndio.
Ninaongezewa damu inapungua, naongezewa damu inapungua, nimeongezewa zaidi ya mara 7, chupa 7 za damu.
Mara 7.
Ya damu inapotea katika mwili bila kujua. Ndio wakawa wameniletea hayo mafuta ya upako na maji ya upako.
Aha. Ndio.
Nikaanza kutumia bila mimi kujua. Baada ya hapo wakashangaa wao wenyewe. Kwanza nikajishangaa mimi, mbona kama nimepata mabadiliko ya ghafla?
Eh.
Nilikuwa sina hamu ya kula, naanza kupata hamu.
Kaanza kula.
Nilikuwa sina hamu ya kuenda haja ndogo wala kubwa, kwa sababu nilikaa bila kupata haja ndogo wala kubwa kwa muda wa siku 14.
Eh.
Vyote nikaanza kuhisi kama vinakuja. Basi kuanzia hapo nikaendelea na hiyo huduma, nikaruhusiwa. Nilivyoruhusiwa nikaambiwa usiende moja kwa moja, wewe unaenda na kurudi hospitali. Nikasema sawa, kwa sababu tayari nishaamini katika kwamba figo zimefeli.
Eh.
Basi nilivyoendelea kutumia ile mafuta, Na yale maji ya upako, mara ya mwisho nakumbuka aliniambia niende kupima baada ya mwezi mmoja. Nimeenda kupima baada ya mwezi mmoja, ninaambiwa figo zinafanya kazi.
Pigia Yesu makofi ya juu. Arise. Hao ndio wanajua. Wewe ndio ulimpelekea mafuta upako.
Ndio, ni shemeji yangu.
Huyu ni shemeji yako. Kwa hiyo ulimpelekea shemeji yako.
Nilimtumia, nilimpa bodaboda akampelekea.
Okay. Umefurahi.
Furahi.
Alikuwa anakubishia huyu.
Ndiyo, naamini.
Ukiangalia TV alikuwa anasemaje?
Aliniambia nizime.
Uzime.
Ndiyo.
Kumbe hajui anazima maisha yake. Unayo furaha.
Nina furaha sana.
Figo ni nzima.
Nina furaha zimepona, japokuwa wameniambia nikae baada ya muda mfupi wakanitolee hizi nani.
Hiyo nani? Walikuweka na hii.
Ndiyo, hii ndio inatumika kuchuja,
Fungua tu ili wakina Tomaso waone. Wapo wakina Tomaso hawaamini. Walikuwa wanakutumia hapo kusafisha figo.
kusafisha figo. Hii ndio inapitia damu, inaingia na kutoka, unaiona kwenye mtambo kabisa, natembea na kutokea hapa na kuingia.
Na unatoa hela kila wiki.
Kila siku, sio kila wiki, kila siku unaenda kuchuja. Baada ya masaa 4 utoe 250,000.
Ukienda kuchuja,
Unatoa 250,000.
mnaona hapo. Yesu amekuponya kwa shilingi ngapi?
Ameniponya bure.
Leo utapona bure kabisa katika jina la Yesu. Huwezi kulipia uponyaji wa Yesu. Njoo brother. Alikuwa anatumia 700,000 tuseme kwa wiki na nusu. Angeweza kuishi kwa hivyo. Yesu amemponya bure. Sasa unamwamini Yesu ni Bwana?
Namwamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
Pombe unaendelea tena?
Nasitamani hata harufu yake sitaki kuisikia.
Pigia Yesu makofi mazuri. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kijana huyu, umemponya, utukufu ni wako in Jesus name. Neema iwe juu yako, nenda ukafanikiwe. Pokea baraka, nuru yako ikang'ae. Pokea baraka, nuru yako ikang'ae. Unataka apate mimba? Mimba.
Ndio, naomba apate mimba mke wangu.
Mkeo. Mna mtoto wangapi?
Tuna
Wawili.
Unataka kuzaa mwaka kesho?
Ndiyo, ndiyo.
Mtoto wa kike wa kiume?
Wa kike.
Ni sawa, wewe unachagua kike.
sahihi.
Okay, nyosha mikono juu. Haya, mwakani majira kabla haya utazaa mtoto wa kike. Na wewe umebarikiwa nguvu zako, nenda mkafanikiwe. Amen.